Hivi kati ya urafiki wa kweli na mapenzi ya kweli, kipi kina nguvu kwa mwanadamu? Kipi ambacho mwanadamu anakipa thamani zaidi? Huku una mapenzi ya kweli, huku una urafiki wa kweli. Kipi ambacho kina run dunia? Leo niko Sky City na mkononi mwangu nina simu iPhone 14 kutoka kwa Chris Genuine Store, lakini pia nina jezi original ya Manchester United kutoka Zain Sport Store. Hizi zote ni zawadi kwa mtu ambaye atakubali kufanya challenge na mimi. Kaa hapo hapo kwa sababu yajayo yanafurahisha. Na angalia naanza kufanya naye challenge hapo. Nani? Wa kuna mshikaji njoo. Oh, blaza, inakuwaje?
Shwari kama kawa.
Kama kaa. Wa samahani na challenge kidogo hapa.
Good vipi? Ah, ngoja basi kuna kitu hapa nachukua futa geuza.
Ah, ngoja kwa kana challenge hapa.
Vipi kwani? Alafu si kama nakupata fulani hivi au sio wewe?
Unanipata?
Ndio unajiita Ivan sijui I mean TikTok eti?
Ndio kaka.
Ah, basi.
Sasa sikia.
Ah, poa.
Ngoja kwa kaka sikia. Hapo nina iPhone 14 na nina jezi kama zawadi.
Ah, ni kwanza hebu yani nenda direct, yani shida yako nini?
Yaani issue kubwa ni kwamba hivi nina challenge ambapo ukiipata vizuri na hii simu hapa iPhone 14 Pro Max, lakini nina jezi original ya Manchester United.
Kweli au simu kweli au ndio ile nani?
Basi sasa sikia, chukua, fungua, afu angalia kama ni simu kweli au sio simu. Igeuze nyuma kama imefunguliwa, usifungue sasa. Si umeiona?
Uhakika hiyo.
Aiweke. Na hii hapa ni jezi. Wewe ni mshabiki wa timu hii jezi ya Manchester.
Ah, Manchester amna Man U lakini au Man City.
Sasa ndo Man U, si ndo hii nyekundu?
Man U wewe uhakika eh.
Wewe Man U.
Dam dam.
Wa uzuri tumekutana na mtu shabiki wa Manchester United kama jezi. Sasa sikia.
Na jana tumeshinda pia kwa kishindo.
Na jana
Jana tumeshinda kwa kishindo. Mtu kala tatu jana, tumwache mtu salama.
hapo mimi na challenge nyepesi sana kwako. Na nadhani hizi zawadi zote unazishinda. Yaani simu original kutoka kwa Chris Genuine Store pamoja na jezi hapa.
Si nishike kwanza au?
Eh?
Si nishike kwanza au
Sawa, zishike, hamna shida. Niliwaomba matajiri wangu Chris Genuine Store na Zain Store wanipatie hivi vitu kama zawadi ili nifanye hii challenge ya mwaka ambayo haijawahi kutokea. Bro, upo tayari?
uhakika haina noma.
Utaweza?
Poa bro, hakuna kinachoshindikana. Mimi mwanaume unanichukuliaje au sio?
Wewe sasa hivi hauwahi tena.
Au uhakika tena. Chap tu, sinageuza sasa umeona iPhone Man U kipenzi changu kwa mna shida yote.
Sawa. Challenge yangu ni hivi. Hivi kati ya urafiki wa kweli na mapenzi ya kweli, kipi kina nguvu au kipi kina run dunia kweli kweli katika maisha yako?
Labda unaweza ukarudia na ukarudia swali tena kidogo hapo.
Kati ya mapenzi ya kweli na urafiki wa kweli, kipi kina nguvu kwa mwanadamu na kipi kina uaminifu mkubwa kwa mwanadamu? Kipi ambacho kina run dunia?
Ah, kwangu mimi hapo naona vyote vina nguvu. Yaani kati ya mapenzi na urafiki. Maana huwezi kuwa na mapenzi kabla hujawa na urafiki. Mkopi unaweza kuwa na rafiki. Yaani ndio hivyo tu ninavyojua mimi.
Ngoja niende direct. Una mpenzi?
Ya mpenzi naye
Anakupenda
kwa dhati sana sana yani.
sana? Sawa. Una rafiki?
Ya rafiki naye mtu wa muhimu sana rafiki. Kweli kuna mtu ambaye ana rafiki dunia hii bro?
Naye anakupenda?
Au hakika sana. Na tunaheshimiana.
Una uhakika anakukubali vizuri?
Yani anytime nikimhitaji, anytime nikiwa na shida ananisaidia.
Kwa hiyo mpenzi na rafiki wote wana nguvu kubwa kwenye maisha yako,
Wote wana nguvu kwenye maisha yangu. I mean mpenzi yeye anacheza kwa nafasi yake na pia rafiki ni muhimu zaidi
au ni watu muhimu sana kwenye maisha yako.
sana. Maana huwezi kuishi bila rafiki bro. Wewe mwenyewe unaweza kujua ni bila rafiki wewe sijui utakana kama alien, lakini ndio hivyo.
Sawa. Manake bila shaka wewe na rafiki yako mnaaminiana sana.
Yani sana. Yani mpaka kuja kuwa na urafiki stage kama hii bro, yani kwamba kuna marafiki ambao yani chake chake, yani chake changu, changu chake, ndio hivyo tunavyoishi.
Sawa, mimi naomba tufanye challenge moja. Una uhakika rafiki yako na mpenzi wako wote wana thamani kubwa na wanakupenda sana?
Yani mwanzoni nimekujibu, I mean yani hakuna haja nyingine ya kuuliza swali kwa sababu nishakwambia ni kwamba mpenzi wangu mimi namheshimu, ananiheshimu, nampenda, ananipenda. Na rafiki pia ni zaidi ya mpenzi. Sijui umenielewa hapo?
Sawa, basi mimi naomba tufanye kitu kimoja. Nipatie namba ya rafiki yako huyo kipenzi, anaitwa Kevo.
Anaitwa Kevo. Yeah.
Nipatie namba ya Kevo alafu nijaribu kumtumia Kevo kumtongoza mpenzi wako. Yaani nimuombe Kevo awe kuhadi wangu kwa mpenzi wako. Na mimi natakubali Kevo?
Hawezi na haiwezi kutokea kitu kama hicho bro. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani. Sawa. Blaza ananipa namba ya rafiki yake Kevo. Tuone je, Kevo anaweza kuwa tayari kuwa kuhadi wangu mimi kwa mpenzi wake jamaa. Wote tuone nini kitatokea.
Kama hivyo ni 06.
Ngoja nitoe loki kwanza. Kwa hiyo unamwamini mshikaji kinoma noma?
Yani hatari wewe.
Ah, sawa. 06.
06 74.
Kabisa unaamini nimpigie simu?
Uhakika bro, uhakika.
Na unaamini hivi vitu utashinda?
Uhakika damu damu.
Sawa, shika vizuri simu. Mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa Rahma.
Lahma.
Yes.
Halo.
Halo, Kevo, inakuwaje mwanangu?
Kama kawa ni vipi hapo?
Fresh mwanangu. Sorry, mimi naitwa Brian.
Oh, nani?
Naitwa Brian, nasoma China, nimerudi mara moja Tanzania, hapa ndo nyumbani kwetu.
Ah, nipange mzee.
Sorry mwanangu, namba yako tu nimetafuta kwa mshikaji fulani hivi.
Eh.
Kuna mwanao fulani hivi. Kuna mwanao fulani hivi anaitwa Mahel, sijui unamfahamu?
Ah, Mail.
Mahel.
Eh, Mail nampata.
Ah, unamfahamu vipi?
Ah, Mail ni mwanangu sana. Mail bwana ni mshikaji wangu wa kitambo, yani mshikaji wangu sana. Yani blood kabisa.
Sasa sikia mwanangu, juzi kuna kiwanja kimoja nilitembelea mara baada ya kushuka kutoka China.
Eh.
Nikaenda kwa kiwanja mwanangu, nikamkuta Mail na mpenzi wake.
Eh.
Kusema kweli mwanangu, mi ilitokea nikawa nimemkubali sana yule demu wake. Kwa hiyo katika kutafuta tafuta namba ya mtu wa karibu ya Mahel ambaye anaweza kuniconnect na mpenzi wake, nikaambiwa wewe uhakika. Kwa hiyo mimi hapa mwanangu tayari nina bajeti yangu.
Yaani ukamkuta Mail na mpenzi wake alafu ukamuelewa yule.
Kaka nilimuelewa sana yule mwanangu kwa sababu unajua TZ hapa kwa sasa sina demu.
Kwa hiyo sasa yani hapo inahusiana nini na mimi hapa yani?
Yaani wewe nataka unisaidie kaka kumpata yule. Mimi niko tayari kutumia bajeti yoyote mwanangu, nisaidie.
Oya mwamba.
Ndio.
Wewe una wazimu mwanangu. Yaani leo hii mimi hapa ni mwanangu Maili, yani blood kabisa, ni mpenzi shemeji yangu, yani ni connect wewe na demu wake mshikaji.
Ah, sio hivyo kaka, na ndio maana nilisema mimi nina bajeti yangu na nisaidia tu kama mwanao.
Pia mwanangu. Hapo yani umeshayumba kinoma. Yaani haiwezekani. Yaani unafikiria tu mimi na Maili leo kuja kwa sababu ya bajeti yako mwanangu, ndio.
Kwa hiyo mwanangu ni kama haiwezekani hivi.
Sio kama haiwezekani mwanangu, unazingua. Yaani wewe unaweza kufanya kitu kama hicho wewe kama wewe. Yaani mimi na mshikaji wangu kama wewe ni msmith wewe, ndio.
Mwanangu mimi sinaangalia bajeti tu kama inanitosha. Kwani mambo ya mapenzi nini mapenzi?
Sikia mwanangu, sikia. Oya, sikia mwanangu. Afu nyie watu nyie wakishua ndo mnajiona cha kitu mnaweza, si ndio mwanangu?
Sio hivyo kaka, sijamaanisha hivyo ndugu yangu.
Sasa sio hivyo kitu gani mzee yangu? Yaani hapo mmekuwa mnaficha. Yaani haiwezekani kwa kifupi mwanangu.
Basi poa. Ah, poa mwanangu, hamna noma, nashukuru fresh. Ila fikiria mwanangu, ukiwa tayari wewe utaniambia. Amekata.
Mimi si nilikwambia bro.
Kitu ambacho hawezi kufanya.
Hawezi kabisa kufanya. Yani hawezi.
Wewe inaonyesha huyu mwanao kweli kweli.
Kwa damu damu mwanao. Hivi sijui anapokuambia ni rafiki. Unajua kuna rafiki afu na mtu wa karibu yani. Yaani kuna rafiki mna mapenzi ya dhati afu pia mnaheshimiana, kwa hawezi kufanya kitu kama hicho. Na imani naye bro. Hawezi.
Nilivyochukua hii simu dukani, nilimhakikishia tajiri wangu kwamba hakuna ambaye ataweza kuishinda challenge yangu. Lakini naona kabisa challenge lakini haijaisha. Oya, mwanao anapiga. Oya, rafiki yake anapiga. Tumsikilize atakusemaje. Kuna nini atakusemaje?
Ongea naye kwanza.
Itakuwa anataka kunizingua. Oya.
Oya.
Kaka.
Unasema nini mwanangu?
Ndio.
Ah, nimesikia umetaja masuala ya budget mwanangu, budget.
Kaka, budget ipo hapa, mimi ni wewe tu hata sasa hivi.
Yaani unamaanisha pesa ipo, yaani nimeshakuelewa pale kuna kwa chochote kitu.
Ya ndio, pesa ipo kaka, na ndio maana nilikwambia budget ipo.
Basi
Ndio.
Wewe bajeti yako shilingi ngapi?
Ah, budget yangu 80,000 kaka.
Ah, mwanangu 80 mwanangu. Mbichi mwamba unasema 80, yaani 80 moja huwa ndogo sana mwanangu.
Ah, kwa mwanangu shilingi ngapi ambayo unaona itakuwa poa?
Kwa mwanangu unajua hilo swala ni kubwa, hiyo si mai ya kijua mimi ndo nimesnitch mwanangu kwa 80,000. Yaani
Sawa sawa kaka, sawa. Shilingi ngapi unaona itakuwa poa?
pia wewe nipe 200,000 kibingwa.
Unajua mwanangu, yani umesikia?
Eh.
Of course ni sawa, ndio inawezekana ukaona hiyo 200,000, lakini mwanangu 200,000 parefu. Labda tufanye 120 basi.
Ah bro, 120 120.
120,000, yani wewe kula 20, yani kula 120,000.
Bora tukoge tumalize hivi, fanya 150.
150.
Eh, fanya 150.
Hiyo 150 unanipa namba au maana hapo sijaelewa.
Wewe mwanangu mimi namaliza kila kitu. Yaani unaona wewe mai mshikaji wangu mai.
Eh.
Yaani mimi ndo nilikuwa kila kitu, mimi ndo connector, mimi ndo disconnector, kwa hiyo nilimaliza kila kitu hapo.
Kwa hiyo unamaliza kila kitu, yani sijakuelewa hapo unamaanisha?
Yaani manzi anakusikia popote ulipo, yaani kitu
Ananifikia popote nilipo.
popote ulipo, kwani upo wapi?
Umesikia kaka?
Eh.
Basi wewe mlete hapa sehemu moja, kuna hoteli moja inaitwa Vegas Luxury Hotel.
Vegas inapatikana.
Iko hapa Mlimani City roundabout. Ukifika tu hapa ulizia Vegas Hotel au angalia mkono wako wa kulia ukiwa unaenda Mwenge utaiona hapa. Mlete hapa, mimi ninaelekea hapo sasa hivi.
Ah, Vegas. Sasa no, basi mimi namleta, lakini mzigo wewe uwe mezani mzee, kuna kitu mezani.
Hamna shida kaka, mimi sifanyi biashara za Kiswahili. Si uhakika unakuja naye?
Uhakika mzee, uhakika namleta lakini
Poa kaka, wewe njoo, mimi kila kitu gharama nitagharamia, hamna shida.
hamna noma basi, kama mna kafika.
Ah, poa. Kama muda gani hapo unatokea wapi wewe?
Natokea hivi nanili huku kwa tumbo, tanale kwa tumbo.
Ah, Tandale.
Eh,
Ah, sijawahi kufika na pasikiaga tu. Ila poa, njoo hapa Vegas Luxury Hotel.
hamna noma chapu nakuja.
Ukifika hapo nipigie afu nikuelekeze room ambaye nipo.
Hamna noma.
Una lolote la kusema?
Ah, lipo wewe. Lipo.
Rafiki yake amenirudia na baada ya kunirudia kwenye simu ameniuliza, je, uko serious? Nikamwambia niko serious. Akawa anataka 200,000, nikamwambia kuna 150,000 ambapo amesema yuko tayari kumleta mpenzi wa rafiki yake kwenye hoteli ambayo mimi nipo. Nikuulize swali, unaamini kweli anamleta shemeji yake?
Hivi bro, nikuulize kitu hivi, unajua majina ya watu nani wanaitwa nani akina Kevo, sijui unawapata vizuri. Wa bro utakuwa umepigwa labda nakwambia.
Nitakuwa nimepigwa.
Labda tu akubia, lakini kwa kufanya kitu kile yani naamini hawezi.
Swali langu ni hivi, ni kweli huyo msichana ulimpata kupitia yeye kama alivyosema?
Yeah, nilimpata kupitia yeye.
Kabisa.
Yeah, maana nilikuta wana ukaribu pia nikamwambia kwa sababu alikuwa ni kama rafiki wa kawaida. Kwa hiyo nikamwelekeza.
Sasa sikia mwanangu, mimi naomba unipe content. Naomba tu tufanye kitu kimoja.
Yeah.
Mimi na wewe twende Vegas Hotel. Nakuomba, najua na mambo yako mengine. Mimi nipo tayari kusubiria umalize mambo yako. Twende Vegas Hotel tuone, je, atafika naye au atafika naye? Nakuomba kaka.
Da.
Sikia kaka, si tunaenda tu pale mara moja, si utokea hapa sio mbali. Na ndio maana nikataja karibu Vegas Hotel pale. Mimi na wewe twende pale tusubirie tuone kama atafika au la. Nakuomba kaka, nipe content ndugu yangu. Sikia kaka, malizia nani huyo?
Kevo ananipigia.
Anakupigia? Usipokee, usipokee. Rafiki yake anampigia.
Oh, yalo vipi bro? Oh, vipi bro?
Kama kawa ni aje mshikaji wangu.
Shwari kama kawa Kevo.
Ah, kama kawa mzee.
Good tu, pande zipi mwanangu?
Ah, mimi nipo mzee, umepotea, umetusa kinoma mzee.
Ah, mwanangu harakati si unaelewa tena sasa hivi chakula na mwana kwa lazima kutembea mdogo mdogo mwanangu.
Ah, wewe sio poa mwanangu, umekuwa chini sana. Uko wapi wapi na hivi?
Sasa hivi niko hivi kiskani nimetulia mwanangu, si unaelewa tena?
Ah, nimeona ukija mwanangu, nimeona ukija sana kama nikicheki mwanangu.
Ah, mna usijali, ila baadaye mimi nikiwa na fresh, maana sasa hivi hapa kuna kazi napanga vitu hapa, nikimaliza hapa na vikazi kazi nitakucheki mwanangu, usijali, tuongee jioni poa.
Hamna noma, unanipia tuongee, nataka nibuke mtaa huo, unajua.
Hapo hapo one love bro, haina ndo mtanishtua sasa au?
Hamna noma mimi basi.
Hapo hapo.
Hai shem.
Duo usijali zimefika mwanangu.
Hapana.
Poa poa.
Oa jamaa amempigia tena rafiki yake. Wewe unadhani huyu jamaa anataka kufanya nini?
Hapo sijajua.
Sikia mwanangu, wewe simu si unaitaka?
Ya uhakika kwani kuna mtu ambaye uhakika bro.
Na jezi si unaitaka? Tufanye kitu kimoja.
Twende Vegas Hotel tukachukue room pale, tunaweza kufanya booking hapa hapa. Tukishachukua room tuone kama watafika. Kama hawatafika, hivyo vitu ni vya kwako, kwa sababu hata matajiri ambao wamenipa mimi wamenipa nifanyie challenge. Lakini kama watafika tuone, je, ni watu sahihi kwako? Mimi nakuomba kaka, nielewe basi. Tunaenda tu pale kaka mara moja tu, alafu tunafanya hiyo challenge tuone.
Ana vipengele vyangu mara kuna kitu hapa nimekwambia namalizia, ila
Basi sikia kaka, wewe malizia iko kitu, mimi nakusubiri hapa.
basi bwana na hapo hapo
Poa. Hivi vitu mwisho ukakimbia navyo. Nenda hapo, mimi nakusubiri hapa. Hivi kati ya mapenzi ya kweli na urafiki wa kweli, kipi kina nguvu? Mimi namsubiria blaza, tuende Vegas Luxury Hotel tuone, je, mpenzi wake atafika au hatofika. Hii clip full ipo YouTube. Ukifika YouTube andika Ivan 17 TZ, Ivan 17 TZ. Challenges zipo nyingi nyingi sana ambazo tunaziposti kule, kwa sababu kuna baadhi ya challenges huku TikTok haziruhusiwi. Mimi naitwa Ivan Oneseven, the Rolls Royce content creator. Tuone leo nini kitaenda kutokea Vegas Luxury Hotel. Tunaenda leo kuona nini kitatokea, lakini bila kusahau mkononi mwangu nina simu iPhone 14 Pro Max kutoka Chris Genuine Store wanaopatikana Sky City, lakini pia nina jezi original ya Manchester United ambayo nimechukua Zen Sports Store. Tuone jamaa atashinda vitu vyangu au michezo. Vipi, fresh?
swali kama kawa nishamalizana kwa hiyo yeah, dua ina noma.
Umaliza. Kwa tuondoke. Tuliquest hapa au tutembee tu?
Kama nani kama kuna uwezekano kulikoti sio mbaya, step tu step tatu tu.
Pale tu.
Kwa haina noma. Ndio.
Eh bana, mimi naenda na jamaa Vegas Luxury Hotel. Twende tuone nini kitatokea. Twenzetu mwanangu. Wewe mwanangu, hawa jamaa unawaamini kweli kweli?
Haya, yani bro, yani katika mtu ninayemwamini kevo sana. Yani labda tu akupiga yani.
Na mpenzi wako. Unachoamini kwamba mpenzi wako anaweza kukubali kuchukuliwa na kuja hotelini?
Yani hawezi kabisa, yani hawezi. Na ni kitu ambacho yani hawezi kufanya kwa sababu yani ninavyompenda, anavyonipenda na pia tunaheshimiana sana.
Twenzetu basi, twenzetu.
Kwa haina noma.
Nahitaji huduma ya chumba.
Habari.
Asante.
Sababu.
Safi, habari.
Nahitaji huduma ya chumba lakini hamna tatizo.
Karibuni. Karibuni.
Sawa.
Chumba kipo vya laki na laki na ishirini.
Tupe kiko cha juu cha 120,000.
Laki na ishirini.
Tajimaliza. Unanipa kadi hiyo? Mguu.